Itakipeperusha Kiswahili, itaipeperusha lugha yetu ashirafu ya Kiswahili iende katika mawanda mengine. Tuko pamoja? Kwa hivyo nilikuwa katika chuo hicho miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa mimi ni mwalimu alivyosema katika shule ya upili ya Lelwak. Wangapi wana ndugu pale shule ya upili ya Lelwak? Naam, naam. Taje, namjua. Alifanya exam last year. Lakini tuendelee. Sema kwamba mada ya insha isizidi maneno sita. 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 Isipokuwa, kile ndio mstari. Isipokuwa kwa baadhi ya insha za kiuamilifu. Isipokuwa kwa baadhi ya insha za kiuamilifu. Kwa baadhi ya insha za kiuamilifu kama vile ripoti, kumbukumbu, kumbukumbu, ripoti, kumbukumbu na zingine ambazo nafahamu kwamba zimefunzwa tayari. Ripoti, kumbukumbu na zile zingine. Isipite maneno sita. Mada nzuri kwa ni maneno mangapi? Tano na mada ianze kwa insha hiyo. Mada ianze kwa insha hiyo. Mada ianze kwa insha hiyo. Iwapo ni insha ya kiuamilifu, mada ianze kwa insha hiyo. Kwa mfano, tahariri kuhusu, hotuba kuhusu, kumbukumbu kuhusu, ripoti kuhusu. Sawa sawa? Mada ianze kwa insha hiyo. Mada ianze kwa insha hiyo. Mada ianze kwa insha hiyo. Sitaki tuandike mambo mengi, sitisha tu kwa uwezo wako. Sawa sawa? Kisha twende kuhusu mwili, kuhusu mwili wa insha. Kuhusu mwili. Kama una ndugu Lelwak, utamuomba matini. Muulize ndugu wa Munga ni nani? Kisha muombe matini ya insha na lugha. Atakuelekeza vizuri. Sawa sawa? Kuhusu mwili. Kuhusu mwili, tuseme pale haraka haraka kwamba insha nzuri huwa na hoja nane. Insha nzuri huwa na hoja nane. Insha nzuri huwa na hoja ngapi? Ama mmeambiwa ngapi? Nane, sivyo? Insha nzuri huwa na hoja nane. Insha nzuri huwa na hoja nane. Kisha pili, kila hoja iwe nzito, kila hoja iwe nzito, kila hoja iwe nzito. Anza kwa hoja nzito nzito, au kila hoja iwe nzito. Kisha tatu, anza kwa hoja nzito nzito. Anza kwa hoja nzito nzito. Anza kwa hoja nzito nzito. Usianze kwa zile hoja zilizolegea. Kisha vuka mstari baada ya kumaliza aya ya kwanza. Vuka mstari baada ya kumaliza aya ya kwanza.